Kristo tunaadhimisha Dominika ya tatu ya Majilio, Dominika ya furaha. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Waraka Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya ya 4 mpaka ya 5 ndiyo tulisikia katika wimbo wetu wa mwanzo kuonyesha Dominika hii ya furaha. Wazo kuu la Dominika hii ni furaha, kama tunavyoelezwa na maneno haya ya mwanzo ambayo ni ufunguo wa kuingilia Dominika hii: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Kwa hiyo wazo kuu ni hilo, furaha. Tatizo katika ulimwengu wa leo, sijui kama tuna furaha ya kweli. Tatizo ni hilo. Tatizo ni kutafuta kipi itatupa furaha ya kweli, kipi itanifanya niwe na furaha ya kweli hiyo na niwe na amani maishani mwangu na familia yangu. Nini? Hapo ndipo pagumu, hapo ndipo panapofanya wengi tupotee na wengi tusifahamu tena kitu gani ambacho kinaweza kutupa furaha katika dunia. Na kumbuka Mtakatifu Augustino katika kitabu chake kinachoitwa katika maisha ya furaha, ni kitabu alichoandika baada tu ya kutambua kwamba ukweli ni nini, akiwa anajiandaa kwa ajili ya ubatizo, akawa amekaa na wenzake wanaojiandaa katika ubatizo huo sehemu inayoitwa Kasisiako, na kule walijadiliana mpaka kitabu hiki kikaandikwa. Swali la nini kinachompa mwanadamu furaha ya kweli? Walienda katika njia mbalimbali, kaangalia ukiwa na pesa, ukiwa na gari, ukiwa na yote. Ukiwa na pesa kwa mfano, una furaha ya kweli? Utaanza kutafuta walinzi, kwa sababu wenye nguvu zaidi yako watakunyang'anya ulivyo nao, watakupora. Kwa kama unaweza ukanyang'anywa, hicho hakiwezi kukupa furaha yako. Kwa walienda mbele, walienda, walienda, mwisho katika majadiliano walifika kwamba kinachoweza kumpa mtu furaha ya kweli ni kile ambacho mtu mwingine hawezi kakinyang'anya kwako. Utadumu nacho, utaking'ang'ania maisha yako yote na utafurahi milele yote. Na ni kitu gani katika dunia hii? Amani hiyo inapatikana baadaye ni Mungu. Kumkumbatia Mungu, kuwa na Mungu na kutembea na Mungu, kumweka mbele yako katika yote unayoyafanya, kumuona yupo nawe, utakuwa na furaha ya kweli. Hakuna atakaye kunyang'anya Mungu kwako, na hata fanya awe na nguvu yoyote ile, hawezi kunyang'anya. Kwa Mungu pekee ndiye anayeweza kukupa furaha ya kweli. Kwa tunapoadhimisha Dominika hii, tunaambiwa furahini katika Bwana, si tu katika vitu ulivyo navyo, si katika afya tu ulio nayo, si tu katika mali unayokuwa nayo, si katika chakula kizuri unachopata, si katika nyumba nzuri uliyo nayo, lakini katika Bwana. Furahini katika Bwana siku zote. Daima umuone huyu, ufurahi katika yeye. Bwana yuko karibu, yuko nawe. Tatizo ni macho. Tatizo katika maisha yetu ni upofu unaotuzunguka. Tunashindwa kumuona. Tunashindwa kumuona kwa sababu ya shughuli mbalimbali, kwa sababu ya Waingereza wanasema busy, busy, busy ya ulimwengu huu, Kariakoo, Ilala, basi, daladala, bodaboda, feri, viwapi, tuko busy. Na ubize huu na ndio maana unafanya tusahau yale muhimu. Bila kuchukua ubize na kumkabidhi Mungu tunapoteza, na ndio maana tunasahau hata familia. Kwa bize unaamka usiku wa manane, unarudi usiku wa manane, huna nafasi katika familia yako. Hiyo ni tatizo. Ndio sababu Bwana yuko karibu, Bwana yuko na wewe. Unaingoja siku ya Bwana, na siku ya Bwana, kwa mfano leo hii Dominika ni siku ya Bwana. Ninafanya nini katika siku ya Bwana? Kunapokucha ninamuona huyu. Hilo ndio tatizo linalotukumba katika maisha yetu, ndio maana tunatangatanga, ndio maana tunarukaruka. Somo la kwanza linatuelekeza vizuri katika kitabu cha Nabii Isaya. Wakati wale Waisraeli wametoka utumwani sasa ni Roho wa Bwana yu juu yangu, anasema Nabii Isaya. Maneno haya yalikuja kusemwa na Yesu mwenyewe akiwa anaweka mpango mkakati wa yale yaliyomleta hapa duniani. Roho wa Bwana yu juu yangu. Alisoma eneo hili, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema, niweze kuhakikisha wale wote wenye shida wanafurahi, wenye huzuni wanafurahia. Na katika hili Mtakatifu Francisco naye anaongea hivi: E Bwana, unifanye niwe chombo cha amani ya niweze kuangalia kote, niangalie palipo na huzuni, palipo na waliotengwa, wanaoonekana si watu wa Mungu, wanaodharauliwa, wajione ni sura na mfano wa Mungu na wanakubalika na Mungu, na Mungu anawaona, Mungu anawategemeza, hajawasahau. Lakini watambue hilo ni kazi yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta nifanye kazi. Na ndio maana mwishoni kule tuna nitafurahi katika Bwana, maana amenivika mavazi ya wokovu. Nimeokolewa, nimetolewa katika utumwa. Somo hili linatukumbusha mambo mengi. Somo hili linatukumbusha kwamba sisi kama wabatizwa tuliopata kipaimara tumetumwa kuhubiri habari njema. Roho wa Bwana ametupaka mafuta tuhubiri habari njema, tulinde imani yetu, tuitetee imani yetu. Na somo la pili bado linatukumbusha huko furaha. Lakini ili tuweze kuelewa vizuri furaha ya Kikristo, maeneo matatu ni muhimu. Furaha ya Kikristo inaonekana katika kusali. Unapokuwa mtu wa sala, kusali, kutafakari, kuongea na Mungu. Tunaona Majilio ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inasema kwamba tunasubiri kwa matumaini makubwa ujio wa Bwana katika utukufu. Sehemu ya pili tunaanza leo rasmi tarehe 17 leo ni sehemu ya pili ya Majilio ambapo tunakumbuka ujio wa Bwana katika mwili. Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu, ndio tunayokumbuka sehemu ya pili, na tunaianza rasmi leo kwa Dominika hii ya furaha, kwa kufurahi katika Kristo. Kwa Mkristo ni kusali, kwa mtu wa sala, kusoma maandiko matakatifu na kutafakari, kuongea na Mungu, kuongea na Mungu. Na Yesu mwenyewe anatuonyesha hapa. Na katika hili vile vile somo la kwanza bado linatukumbusha kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kusali. Roho Mtakatifu ambaye amefanya hekalu kwetu. Unaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya 16, tunaambiwa kwamba sisi ni hekalu la Bwana, la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayekaa nasi, Roho Mtakatifu ambaye anatupa vipaji, kuchochea vipaji hivi, karama hizi katika utumishi wetu kwa ajili ya manufaa ya jamii ya Kikristo. Kwa kusali, Mkristo kama asali, Mkristo huyu haeleweki na hajulikani yuko upande gani asali. Na tunapoongelea kusali, tunaangalia nyanja mbalimbali, tunajua kwamba tunasali kwanza nyumbani. Familia ni shule ya sala. Familia ni shule ya maadili. Familia ni kanisa la nyumbani na watoto wako. Na sisi wakati mwingine tunajisahau kiasi kwamba watoto wanapoanza komunio ya kwanza ndio wanaanza kufundishwa na makatekista kwamba ishara msalaba inapigwa hivi, wazazi wako wapi? Kumbukeni, kama familia, taswira yetu kama unavyojiona kwenye kioo, kuonekana kwetu mbele ya kioo ni watoto hawa wanavyoishi. Ukiona watoto wanatukana, ndio sasa familia hii ikoje? Ni watu ambao tumezoea matusi, kwa hiyo watoto wanajifunza matusi, hawajifunzi kitu kingine, wanakuwa wazazi wanajifunza matusi. Ukiona mtoto nimefika kanisani ameweka mikono hivi, wazazi hawa wanatuonyesha hivi. Wewe una taswira yetu hii. Tusipoangalia watoto hawa, kesho tunapokufa tunawarithisha nini watoto hawa? Imani. Na katika imani hiyo najua inaonekana katika sala hizi tunazosali, na si katika sala tu, ni imani hiyo inayoonekana katika sala, ni imani hiyo ambayo inaonekana katika matendo yetu, ni imani hiyo inayoonekana katika maisha ya Mkristo. Kwa hiyo kusali ni sehemu ya kwanza ya furaha ya Mkristo. Na furaha ya Mkristo tena tunaambiwa katika somo la pili, bado tunaona kwamba furaha hiyo inaonekana katika kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu, sema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Umesikia katika somo hili? Kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Shukrani kwa Mungu. Mara nyingi tunajisahau. Hata Mungu anapokuja katika maisha yetu tunashindwa kumuona, yuko kando kando yetu, anatusalimia, tunamtupa, tunamfukuza. Kwa shukrani kwa Mungu, shukrani kwa uhai, shukrani kwa zawadi ya maisha, shukrani kwa marafiki, shukrani kwa majirani, shukrani kwa kuitwa Mkristo, shukrani kwa kuzaliwa katika familia hii na katika eneo hili. Namshukuru, mshukuru Mungu ni jambo muhimu. Huwa tunajisahau, tunachukua sawa. Unaamka asubuhi, nilikula vizuri jana, kwa sababu hiyo ndio maana lakini jambo la tatu ni namna tunavyowaendea wenzetu, tunavyowalaki wenzetu kwa furaha, kwa matumaini, kwa tabasamu, kwa msamaha, kwa upatanisho, sio kwa kununa, sio kwa kinyongo, sio kwa chuki, sio kwa husuda, sio kwa tamaa mbaya, bali kwa furaha. Huyu ni ndugu yangu katika Kristo. Na undugu huo unatoka ndani, kwa sababu sisi sote tunamtafakari Mungu. Mioyo yetu imekusanyika kwake, imefanya familia moja ambayo inaonekana nje, jumuiya, jamii, lakini inatoka ndani. Kwa sababu hiyo ni furaha. Kwa furaha ya Kristo inaonekana katika utaona kwamba furaha hiyo inatufanya tuweze kutumika, kutumikia, inatufanya tuweze kutangaza habari njema, sio msiba, Si umbea, kutangaza habari njema, si manunguniko, habari njema. Maana wakati fulani mnaweza mkakusanyika kanisani mkawa na mchango, wamezidi, si nani waliozidi, wamezidi, wametuletea hiki, wametuletea, wanataka tufanye hivi, wanataka jamani. Kwa mfano kanisa lenu lile la Viwege, si la kwenu? Ukienda nyumba hiyo mnaanza kujenga, si ya kwenu? Sasa hivi mmekuwa parokia teule, ni ya nani? Ni ya paroko? Ni nyewe wenyewe. Kwa lazima mweke mkakati, na katika mkakati huo kutoka moyoni, kutoka moyoni, kutoka moyoni kwa furaha. Nafanya hiki kwa sababu naonyesha umiliki, ni cha kwangu. Naona nikitoka nyumbani nitaenda kufanya nini kanisani leo, katika kanisa letu la Viwege? Sadaka yangu, zaka. Naangalia mipango yetu tuliyo nayo. Soma Kizubae, shangaa Viwege wanaadhimisha miaka 25 ya parokia teule. Jubilei ya miaka 25 ya parokia teule. Sijawahi kuisikia. Kisa tu kwa sababu mnajikongoja, mnalaumiana, mnazomeana, mnazima talanta za wengine. Huyu anataka kujitolea, na yeye huyu anajionyesha mno, anarudi nyuma. Kwa wote mnaanza kutazamana tu. Parokia teule miaka 25. Mtakuwa mmetia fora katika sayari hii ya dunia hii. Kufikisha miaka 25. Unaona kwamba kwa kuangalia hiyo, kuangalia kwa umakini toka mwanzo. Sisubiri kwamba tutakapokuwa parokia ndipo tutafanya moja mbili tatu. Kutoka leo wekeni mifumo. Angalieni jumuiya ndogo ndogo tunafanya nini? Watoto wetu wa Viwege tunawalea vipi? Na kama sehemu ya kanisa, kanisa mama, yani parokia mama, tunafanya nini? Tunaelekea mbele kwa mtindo gani? Na tunafanya nini? Muhimu yote haya kuyaangalia na kuonyesha kwa furaha. Na Mungu anakubariki kwa mtindo huo, kwa furaha. Sio kwa kudanganyana. Maana katika dunia leo, ndio maana anasema kwamba, nilikuwa sehemu fulani nasema kwamba kuna ugaidi wa kiroho. Ugaidi kabisa. Ndio hiyo sadaka za damu. Kuna sadaka za damu sehemu fulani, kuna sadaka za kujimaliza, kuna mafundisho ya vitisho. Maana yake Mungu anataka umpende, uwe na matumaini, anatishiwa, atakulaani, atakufanya nini, ukienda huku wewe umetembeaje, umelaani. Kwa wakati wote uko juu juu. Wo. Na ndio ukiumwa hivi kidogo, kama sehemu fulani walikuwa wanasimulia, mtu mmoja alikuwa na shida, ni Mkatoliki huyo, alikuwa na shida, akaenda kwa kaka yake. Kaka yake akamwonea huruma. Dada wa watu nahitaji 1 2 3 kwa sababu ya 1 2, kamhurumia, chukua milioni hii. Alipopata milioni hiyo, ameenda kwa yule ambaye alifikiri kwamba alipomuombea amemuonyesha kaka yake ampe hela. Kwa hiyo amegawa nusu, kwa 500,000 kwa muombezi ambaye amemuonyesha kaka toe milioni 1. 500,000 amebaki nayo na haijatosheleza shida yake. Amerudi tena. Ah, kaka, haijatimia. Alikupa milioni 1, ulisema milioni, haijatimia. 500,000 imeenda wapi? Kuna mmoja aliniombea. Haya, endelee kukuombea. Akuombee uendelee ili upate hela hizo kama zitakuja. Maana yeye alifikiri kwamba huyu kaka huyu ambaye ametoa milioni kwa sababu ya maombezi yake, kwa hiyo ameichukua hiyo.
Amedanganyika yote haya. Kuna wengine wanatoa hata kama kwenye benki ana ATM yake anatoa hata siri kwa mchungaji. Mchungaji anayejiendea tu mwenyewe anajichukulia. Na hatukomi. Uganda kule kuna yule anasema Kibwetere aliwachoma watu ndani eti wanaenda mbinguni, akatokomea kusikoeleweka yeye. Lakini bado leo tunaendelea. Ndio maana sasa kuna ugaidi wa kiroho ambao usipokuwa na silaha za kutosha unapotea, unapotea. Na ndio maana katika Injili tunamuona Yohane Mbatizaji anavyojieleza. Yohane Mbatizaji anatofautisha sauti na neno. Yohane Mbatizaji huyu katika Injili hii anatofautisha sauti na neno. Anasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Yeye ni sauti. Sauti hii inatengeneza na kuandaa mapito ya Bwana. Ndio kazi yake sauti. Yohane hapa alipokuwa anahubiri, anaenda kwa watu hawa, alipata umaarufu. Lakini leo pamoja na umaarufu huwa hajajivuna, hajajitutumua, anasema mimi ni sauti. Tunajifunza unyenyekevu katika maisha, kwamba Mungu anatenda, sio mimi. Unatoka unapita barabarani, ulikuwa unaendesha gari lako likapinduka, ukapona, unaanza kujisikia, nisingevaa mkanda ningekufa. Kwa mkanda umeniponya. Unasema Mungu asante, wewe ndio umeniponya, si mkanda. Mkanda unaweza kanimaliza, lakini umeniponya, umeniepusha na ajali. Tunasahau hiyo, tunaangalia hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine unyenyekevu katika maisha haya yetu unakuwa mdogo, na ndio maana tunakuwa wakati mwingine watu wengine wadharau, na dharau hizi ambazo zinafanya watu wengine waonekane hawana maana katika jamii, na wakati mwingine tunachangia katika kutesa watu wasio na hatia, dhambi ya jamii. Ndio maana wakati fulani lazima tuweze kutathmini kila siku, hivi tunachangia vipi katika kutesa watu, dhambi ya jamii. Tuungame. Kwa unyenyekevu ni muhimu. Hata tuwe wanyenyekevu. Mungu amenisaidia. Kwa mfano leo hii bila shaka mmemshukuru Mungu, mmetangaza kwamba parokia teule, si mmemshukuru ni Mungu? Au nafikiri kwamba ni sisi tuna kanisa, tunajenga nyumba ya mapadre, ndio maana tumetangaza parokia teule. Asante Mungu, katika safari tunajikabidhi mikononi mwako katika safari yetu tunayoelekea mbele. Ndio muhimu. Yohana Mbatizaji anaponya, anafundisha. Na ndio maana sasa ni sauti ya Mungu aliaye nyikani. Nyikani kuna nini? Jangwani kuna nini? Kuna ukavu, hakuna maji, hakuna uhai. Sauti hii inalia pale. Na katika dunia hii kuna watu waliojeruhiwa, kuna watu ambao wako kwenye ukavu huo, kuna watu ambao hawaoni maisha. Sauti iliyo pale sasa, sauti ya mtu aliaye nyikani, tengeneza njia ya Bwana. Kwa inalia katikati kule, kuamsha dhamiri zilizokufa ziweze kumwona Mungu. Moja wapo, tengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia, kwa sababu wengi wamepotea, wengi hawafuati tena njia inayomwelekea Bwana, wengi wanazunguka zunguka humu, wengi wanatafuta miujiza ya haraka, wengi wanatafuta utajiri wa haraka, wengi wanaenda na kukanyaga mafuta ili waweze kupona hapo hapo. Wengi wanafanya yote haya. Sio njia ya kumwelekea Bwana. Njia ya kumwelekea Bwana ni njia inayoelekea Golgotha alafu mbinguni. Ni ile inayopitia Ijumaa Kuu alafu Pasaka. Njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana. Na ni sauti ile inasema, Yohana Mbatizaji anasema hivi, na sisi ni wakina Yohana Mbatizaji katika familia zetu, katika mazingira yetu, katika kazi, katika yote tunayofanya, hata wewe katika siasa, wewe ni sauti ya mtu aliyaye nyikani katika siasa. Kama kuna udanganyifu kwenye siasa hiyo, ukemee udanganyifu. Kama kuna rushwa kwenye eneo hilo, ukemee rushwa, kemea ufisadi. Watu waishi kiadilifu. Kama kuna maadili mabaya, kemea. Watu waishi katika maadili ya kupendeza Mungu, wasiishi kama wanyama. Hata wanyama si wana mavazi yao, mavazi ya wanyama ni manyoya. Sasa ukiona watu wanaanza kutembea kama wako uchi, sasa fanyeje? Kemea watu wavae mavazi jamani, tuna viwanda. Kama watu wanavaa nguo za kulalia wanatembea mitaani, kemea, waambie jamani, muda wa kulala bado. Kwa hiyo tuishi inavyotakiwa, na ndio sauti hii ya na tengeneza mapito ya Bwana, kunyosha mapito ya Bwana. Na ndio maana Agustino, namrudia sasa Agustino tena, alisema jamani, amechukua kwa Mtume Paulo anavyomwambia Timotheo mambo matatu muhimu. Cha kwanza, tukaribie pale inapowezekana, kwa pale ambapo mambo hayaendi vizuri, karibia, lakini fundisha watu watambue kinachotakiwa. Ombea, kwa kuombea ili tuishi vizuri mambo haya. Lakini la tatu katika Injili hii, wape watu matumaini, kuishi katika waishi katika matumaini. Kwa hiyo tukijumuisha yote hayo, tunajiona furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Si kama wa mitaani, kama waumini wa Kristo wanaomcha Mungu na wanaotambua imani yao, na ndio maana wanaitetea, na ndio maana wanaisimamia, ndio maana wanajisikia nyumbani kwenye imani hiyo, hawatetereki. Si watu wa kudandia dandia huko. Tuendelee kumwomba Mungu, na hata sasa tunapokaribia Noeli, basi Kristo azaliwe ndani ya mioyo yetu, na hasa tuweze kutengeneza mapango yetu, watu watembelee mapango ndani ya mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.